Yes, mtazamaji wa Manara TV, bado sisi tuko hotelini hapa tukijiandaa na maandalizi ya kwenda uwanjani kwenda kushuhudia fainali. Kumbuka ni mkondo wa pili unapigwa leo hii hapa nchini Algeria. Fahamu kwamba Tanzania tunao pia Watanzania wenzetu ambao wanaishi hapa Algeria, na mbele yako unamwona mwanadada ambaye amependeza, yuko vizuri, ni Mtanzania ambaye yuko hapa. Tunazungumza naye atuambie kwanza maisha hapa kwa kifupi, lakini wao kama Watanzania huku wamejiandaaje kuhakikisha kwamba wanaipa nguvu Yanga Afrika. Dada, habari?
Salama, mambo?
Watu mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Watazamaji wanaokutazama wangependa kufahamu kwanza jina lako, alafu tuambie huko hapa Algeria kwa kipindi gani na maisha ya hapa yakoje? Nakusikia.
Okay. Kwa jina naitwa Francisca Masatu ama Beauty. Watu wengi wamenizoea kwa jina la Beauty. Naweza nikasema Engineer Francisca kwa sababu niko master tu sasa hivi.
Unasoma hapa?
Nasoma, nafanya hydraulics engineering. Yes, na mkoa ni Oran, sio hapa Algiers. Yeah. Na yes, ni sawa.
Na uko hapa kwa muda gani na umetoka Tanzania sehemu gani unapoishi, pengine wangependa kufahamu Tanzania.
Okay. Huu ni mwaka wangu wa naingia mwaka wa 5 na miaka 4 sasa hivi hapa Algeria. Nimekuja tangu 2019. Yes, na nipo naendelea na shule tu hivyo. Yeah.
Maisha ya Algeria na Tanzania tofauti yake nini? Tupe tofauti kidogo.
Okay. Kwa hapa Algeria ni expensive kidogo kuliko Tanzania. Kwa sababu si unajua tena hapa wameendelea wenzetu. Yes, na kwa sisi tunaoishi hapa tumeshazoea maisha ya hapa kwa sababu yeah, hivyo miaka 4 sasa si unajua. Yeah, it's a lot.
Na ungeambiwa kuishi, ungetamani kuishi wapi, Tanzania au hapa Algeria?
Of course nyumbani. Natamani kuishi sana nyumbani Tanzania.
Umemisi nini Tanzania?
Nimemisi ugali.
Hamna kabisa ugali hapa.
Hapa hakuna ugali, kuna couscous. Kuna chakula kinaitwa couscous. Wana vyakula vyao chukchuka. Hivyo yani nimemisi sana chakula cha nyumbani, pilau la nyumbani. Yeah.
Sawa, leo mechi na nyinyi wa Tanzania ambao mko huku, mmejiandaje kuipokea fainali ya leo na hali ikoje mitaani huko, wanazungumzaje watu?
Okay, kusema kweli sisi tumejiandaa kwa ushindi na uhakika Mungu atatusaidia, tunaomba dua tuweze kupata ushindi. Yes, lakini pia huko mataifa yaliyopo hapa Algeria kama wa Zimbabwe, wa Botswana, wherever, wote wanatuombea dua na wanaamini tunaweza tukapata ushindi kwa sababu si jambo dogo. Unajua walikuja Tanzania na tukaweza kufunga hata sisi bao moja, wametufunga mabao mawili, lakini kumbe inawezekana. Miaka ya nyuma walikuwa wanatufunga hata bao 5, 6, lakini kwa time hii tumeweza hata kufunga bao moja. Tunakuwaga tunapata 0, unajua tukiwa tunacheza labda ni Taifa Stars na Tanzania. Lakini Yanga ni timu imara sana, ninaamini tunaenda kupata ushindi mkubwa sana. Yes, inshallah, tuombe dua tu tuseme hivyo.
Sawa, mchezaji gani ambaye unatamani leo kumuona akiwa anacheza leo?
Mayele, Morrison, Mwamnyeto, Ambundo, Dickson Ambundo, Diarra na wengine.
Dickson. Sawa, neno lolote kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametuwezesha sisi kufika hapa. Neno lolote kwake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kusema kweli Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, tunamshukuru sana. Haijawahi kutokea ndege yetu kuja kuleta wachezaji pamoja na washangiliaji pamoja na wasanii. Yaani hili ni jambo kubwa sana, mama anaupiga mwingi. Tunafurahi sana kuona Watanzania wako hapa wamejaa, wanafurahi kwa Algeria. Yaani kusema kweli ni hatua ya ushindi kwa sababu haikuwahi kutokea kitu kama hichi. Lakini imetokea, Yanga wamekuja hapa, mama ametoa ndege. Kusema kweli tunamshukuru sana.
Sawa, malizia neno lolote kwa Kifaransa, waambie Watanzania wako Tanzania wanakutazama hivi. Neno lolote kwa Kifaransa.
Ok, les Tanzania. Bienvenue ici Algérie. On va voir la match aujourd'hui à le 5 juillet Stadium. Donc, Inch'Allah.
Na msalimie bosi wangu pia Haji Manara, pia anakutazama kwa Kifaransa.
Haji Manara, bienvenue ici Algérie. Algeria c'est shaba. Naona nichanganya na Kiarabu. Algeria c'est shaba. Namaanisha Algeria ni nzuri, ni pazuri. Donc, tutapata ushindi.
Donc c'est bien. Oui.
Mimi asante na nikushukuru na pia mchezo mwema. Jezi unayo lakini jezi?
Jezi ninayo.
Utaivaa.
Asante, nitavaa inshallah.
Okay, asante. Mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Mtanzania ambaye anaishi hapa Algeria na amesema kwamba leo lazima tuondoke na ushindi na inawezekana. Asante. Jina langu ni David Felician kutoka Manara TV. Lea kutucheki ilikuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Asante.